Askofu Dr. Fredrick Onaeli Shoo amezindua rasmi magari mawili aina ya Land Cruiser yatakayotumika katika kuimarisha shughuli za huduma mbalimbali za dayosisi.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Malaika wa Bwana anasema kila kinachotakaswa kwa neno la Mungu na sala hutakasika. Kwa hiyo tusikie neno la Mungu kama litakavyosomwa na mchungaji Mtui.
Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 8, maneno ya Mungu yanasema hivi: nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Tulie tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa wewe unatujali sana, na kipekee tunakushukuru kwa kutupatia uwezo wa kununua vyombo hivi viwili vya usafiri ili kuweza kuwapeleka watumishi wako maeneo mbalimbali ya huduma. Baba Mtakatifu, tumekuomba sasa wewe mwenyewe ubariki vyombo hivi, bariki hata vitakapokuwa njiani kwa huduma, na ulinzi wako ukawe juu yake na wale wote watakaosafiria. Ee Mungu, tunakuomba wewe mwenyewe uendelee kutupa nguvu ya kuendelea kupeleka injili yako na huduma yako kwa watu wako. Jina lako lihimidiwe. Tunakuomba sana vyombo hivi vikatumike kwa utukufu wa jina lako, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Basi na mimi kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na mamlaka niliyopewa na kanisa, ninaweka vyombo hivi wakfu vikatumike kwa kazi ya Bwana na sio vinginevyo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuweka wakfu vyombo hivyo, Askofu Shoo amesema kuwa magari hayo yatasaidia kuwafikisha watumishi katika maeneo mbalimbali ya huduma kwa ufanisi zaidi, hasa katika maeneo mbali na yenye changamoto ya usafiri. Amesisitiza kuwa matumizi ya magari hayo yanapaswa kuzingatia lengo lililokusudiwa, akibainisha kuwa yanatakiwa kutumika kwa kazi na utukufu wa Bwana pekee na sivyo vingine.
Haya, nawakabidhi Katibu Mkuu vyombo hivi vitumike kwa utukufu wa Bwana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Uzinduzi huo unatarajiwa kuleta chachu mpya katika utekelezaji wa majukumu ya kichungaji na huduma za kijamii ndani ya dayosisi. Naam, mimi ni Christian Ale na hii ni Umoja Daima Media.
Umoja Daima Media, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.